Tuna wagonjwa wengi sana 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 wa saratani. Tunaona wagonjwa kama 1500 wa saratani kwa mwaka, na kati yao wagonjwa 300 ni watoto. Tunazungumzia watoto chini ya miaka 12. Kwa hiyo utaona kwamba tuna wagonjwa wengi watu wazima na wagonjwa wengi watoto, na wagonjwa wazima katika eneo letu wanafika wamechelewa katika huduma. Huduma tunazoweza kutoa ni za upasuaji, tunatoa huduma za dawa za kemikali, lakini vile vile tunatoa huduma za mionzi vile vile au mchanganyiko. Kwa watoto vile vile tunapata dawa za msaada kutoka serikalini, lakini dawa za msaada kutoka kwa wadau mbalimbali vile vile hazitoshi. Ufahamu wa magonjwa ya saratani katika kanda yetu ya Ziwa ni mdogo. Tuna kwamba tuliambiwa kufanya utafiti kwa nini kanda ya Ziwa ina saratani nyingi. Tumeshindwa kulifanya zoezi hilo kutokana na upungufu wa kifedha.
Nafikiri wote tunafahamu selimundu, sickle cell. Sickle cell inafanana sana na saratani ya damu. Kwa hiyo mtoto akija na sickle cell, mara nyingi mtu anaweza asikumbuke kwamba kuna saratani ya damu, akazunguka akitibiwa sickle cell huko mtaani, atakapofika hapa anakuwa ameshachelewa. Na saratani nyingine ambayo inafanana sana na magonjwa mengine ya kawaida ni kuvimba vitezi na ugonjwa ambao wa kinga kupungua mwilini. Ugonjwa huo tu wa kisasa, unaweza kufikiri mgonjwa ana HIV, lakini si kweli, kumbe ana saratani. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hichi kitu, ni tofauti na kwa watu wazima. Matibabu pia ya saratani kwa watoto yanahusisha mzazi na mtoto. Kumbuka, anapokuja mzazi na mtoto wote ni wanakuwa wagonjwa. Kwa hiyo yanahitaji umakini, yanahitaji watu wa social wa jamii kushirikiana nao, wanakuwa na changamoto nyingi za kijamii. Ni tofauti anapokuja mtu mzima, anakuja peke yake kama yeye anaumwa, lakini kwa mtoto inabidi umfikirie mtoto, umfikirie pia na mzazi changamoto zake.
Ndugu mgeni rasmi, mbio za Bugando Marathon zilisajiliwa rasmi Januari 2024, ambapo kwa mwaka huu zimepangwa kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Malengo ya mbio hizi, la kwanza ni kuhamasisha jamii kuchangia gharama za matibabu kwa ajili ya kusaidia wananchi wasio na uwezo wa kugharamia matibabu pindi wanapougua. Lakini la pili ni kuhimiza michezo na mazoezi ya viungo ya vitendo ili kuepuka tabia bwete na kupambana na magonjwa yasiyo kuambukiza ambayo kwa sasa yamekuwa ni tishio katika jamii yetu. Katika kutekeleza hili, tayari uongozi wa hospitali umetenga siku mbili kwa kila wiki, yaani Jumanne na Ijumaa saa 12:30 asubuhi kwa ajili ya mazoezi ya viungo kabla ya kuanza kazi. Lakini jambo jingine, mbio hizi zitatuunganisha kwa ukaribu na wananchi tunaowahudumia pamoja na wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao. Hii inaleta umoja katika jamii tunayoihudumia. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuanzia mwaka huu tumeamua kuchangisha pesa kwa ajili ya kusaidia gharama za matibabu ya watoto wenye saratani, na hii ni baada ya uwekezaji mkubwa wa serikali katika hospitali yetu, haswa katika eneo la matibabu ya saratani, na kupelekea hospitali yetu kuwa kituo cha matibabu ya saratani kwa kanda ya Ziwa. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ongezeko hili la wagonjwa wa saratani, uongozi wa hospitali uliamua mbio za Bugando Marathon kwa mwaka huu zitumike kuhamasisha na kuchangisha pesa kwa ajili ya kugharamia matibabu ya watoto wenye saratani wasio na uwezo na kugharamia matibabu. Hivyo, pamoja na kuhamasisha mazoezi ya viungo, lengo la mbio hizi utakazozizindua leo ni kukusanya shilingi za Kitanzania takribani bilioni 1 au zaidi kwa ajili ya kusaidia gharama za matibabu kwa watoto takribani 500 watakaougua saratani. Na kauli mbiu ya mbio hizi ni kwamba kimbia, changia watoto wenye saratani.
Tumeona takwimu zinaonyesha kadri miaka inavyoongezeka na idadi ya watoto wenye saratani nayo inazidi kuongezeka. Naomba nitoe wito kwetu sote Tuungane kwa pamoja kusaidia watoto wanaougua saratani ili waweze kutibiwa na kupona kwa manufaa ya taifa letu. Watoto ni taifa la kesho. Tukiwawezesha, tukiwatibu, tunatarajia kuwa na taifa bora na imara hapo baadaye. Niombe kila mmoja wenu aliyejitokeza leo ashiriki kwa kadri ambavyo ataguswa na Mwenyezi Mungu na kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atamjalia kuchangia fedha katika mbio hizi au kupitia mbio hizi kwa manufaa ya watoto na kizazi cha baadaye. Ndugu viongozi mlioko hapa, mabibi na mabwana, katika taarifa ya mkurugenzi mkuu wa Bugando tumejulishwa kuwa usajili wa mbio hizi utaanza leo, ambapo gharama za mshiriki ni kuanzia shilingi 35,000. Nina imani mnaweza. Kwa hiyo leo tuwaoneni mkiwa mmejaza orodha yenu katika kitabu maalum na kulipa ada ya ushiriki 35,000 ili ifikapo tarehe iliyotajwa tushiriki pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu katika hizi mbio za kuchangia matibabu ya watoto wetu. Mimi nitakuwa wa kwanza kuzisajili, lakini kwa ajili ya kutia hamasa zaidi, naomba pia mimi binafsi na ofisi ya mkuu wa mkoa na waheshimiwa wakuu wangu wa wilaya wote nitaanza kuchangia kwa kuweka kiasi cha shilingi milioni 5 ili kuwahamasisha na nyinyi pia muweze kutoa mchango wenu. Ninaushukuru uongozi wa hospitali kwa kunialika katika hafla hii ya uzinduzi wa mbio za Bugando HEALTH Marathon 2024, na nitamke rasmi kwamba mbio hizi zimezinduliwa. Niwatakieni kila laheri, lakini niwatake kuendelea kushirikiana na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, serikali bora imara, serikali ambayo ina nia ya kuchagiza maendeleo ya wananchi wa Tanzania, lakini pia kusimamia usalama na amani kwa Watanzania. Tuendeleeni kumuunga mkono rais wetu kwa mambo mazuri anayoyafanya. Amewekeza mambo na fedha nyingi katika sekta ya afya, na hata hiyo hospitali ya Bugando ni mchango mkubwa wa serikali.
Saratani muhimu kuu tunazozipata kwa hapa Bugando. Kwa kifupi, labda nielezee idara ya saratani kama alivyoelezea mkuu wa idara. Idara ya saratani ilianza na daktari bingwa wa saratani kwa watu.
Hospitali ya rufaa ya masuala ya saratani ni hapa Bugando, na kama ambavyo mtaalamu ameeleza wa saratani ni kwamba serikali ilishatenga bilioni 5 na ikajenga bunkers, mashine mbili zimenunuliwa na kila mashine zaidi ya bilioni 1. Sasa ni wajibu wetu, na salamu hizi pia tutamfikishia rais wetu kwamba zile bunkers 6 ambazo hazina mashine, Rais Samia kwa uwezo na nguvu alionayo na mamlaka alionayo atutafutie hizo ili tuwe sasa full fledged katika utoaji wa huduma za saratani.